Karibu Tuzo Online.
Wewe utakiwa na maarifa yako bwana.
Na hivi ndivyo ambavyo wanaanza mazoezi kwa kupeana salamu, kujiweka tayari kwa ajili ya kufanya mazoezi. Taifa Stars katika dimba la Benjamin Mkapa, utakumbuka wametoka kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Indonesia wakiwa walisafiri kule, na baadhi ya wachezaji wao walikuwa hawajajiunga na timu ya taifa. Wale wengine ambao walikuwa hawajajiunga kwa hivi sasa wameungana na wenzao na wapo tayari kwa ajili ya kufanya mazoezi ya pamoja kabla ya kwenda kuvaana na Zambia. Baada ya kurejea kutoka kule Indonesia, Taifa Stars watakuwa na mazoezi hapa, ikiwemo haya ambayo unayatazama kwa hivi sasa leo tarehe 6, lakini pia kesho tarehe 7 kabla ya tarehe 8 kuianza safari ya kuelekea kule Zambia ambako ndiko mchezo utafanyika tarehe 11. Na utakumbuka kwenye kundi letu wapo pia Morocco, ambao nimekujuza kwamba Morocco hao watakuwa wakicheza na Zambia kwenye mchezo kabla ya Zambia kukutana tena na Taifa Stars. Kwa hiyo timu zingine kwenye kundi zinacheza mara mbili, kwa mfano Zambia kabla ya kucheza na Taifa Stars, lakini Taifa Stars yeye wakati wengine wakicheza, kwa sababu mchezo wake dhidi ya Eritrea umeondolewa kwenye ratiba, basi wao inabidi waendelee tu na mazoezi na program kwa ajili ya kuwakabili Zambia hiyo tarehe 11. Kwa asilimia kubwa wachezaji ambao hawakuwepo kwenye kikosi cha Taifa Stars kile ambacho kimecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Indonesia, tayari wameungana na timu. Na mwana Faisal Salum Feitoto huyu hapo, wao walikuwa kwenye majukumu yale ya vilabu. Fainali ya FA ilikuwa ikichezwa kule visiwani Zanzibar, kwa hiyo iliwapasa wacheze fainali ndipo waje kuungana na timu ya taifa. Nahodha Mbwana Ali Samatta yeye sio sehemu ya kikosi ambacho kilitangazwa kwa ajili ya kuikabili Zambia.
Mazoezi ya kuweka viungo sawa, mazoezi ya viungo na mtaalamu wa viungo hapo akiwa anawapa maelekezo wachezaji kile ambacho cha kufanya. Baraka Gamba Majogoro, mmoja wa wachezaji ambao walifunga magoli kwenye AFCON ya 2019, moja ya magoli bora sana ambayo aliyafunga kule Misri, lakini baadaye akawa sio sehemu ya kikosi. Lakini alivyoelekea kule South Africa mambo yakabadilika na sasa amerejea tena kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Forward, left, forward, right.